Lakini jana wakati tunamnywesha uji asubuhi, tumemaliza kumpa uji, akaanza kutapika. Alipotapika, shemeji yangu akaniambia mbona kama hapo chini ametema kitu. Nilipoangalia nikakuta ni kile kifimbo cha pipi ambacho alimeza ile siku.
Makofi kwa Yesu, haleluya.
Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwamba amekamilisha ule ushuhuda, kwamba ilikuwa sijui kile kijiti kilienda wapi. Sasa kimetoka kwa njia ya kutapika, kwamba kimekaa hapa kwa siku 11 karibu, na mtoto alikuwa anacheza vizuri, anakula vizuri, kama mnavyomuona mtoto mwenyewe ni huyo hapa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Napenda niwaachie neno moja ambalo linatoka Wafalme wa Pili, habari za Elisha pamoja na mtumishi wake Gehazi. Elisha alipoona Gehazi haoni sawa sawa, alimsaidia. Akamwambia Mungu, naomba umsaidie ili aone sawa sawa. Kwa hiyo hebu jiangalie, mtu wa Mungu, uko wapi? Upo kwa Gehazi au upo kwa Elisha? Na kama upo kama Gehazi, hebu tafuta msaada ili Mungu akusaidie uone kama mtumishi anavyoona. Mahali hapa panatisha kama hivi.
Amen. Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.